Uchaguzi ambao tuko nao sio uchaguzi ya vyeo na mamlaka ya viongozi. Uchaguzi ambayo tuko nao ni uchaguzi ambao utamfaa mwananchi wa kawaida, mtoto wake apate ajira, yeye mwenyewe afanye biashara, tutengeneze kilimo, tutengeneze universal health coverage, kila mwananchi aishi katika Kenya hii akijivunia kama Mkenya. Watu wa Luanda tunakubaliana jameni? Watu wa Luanda tunakubaliana? Musalia, William Ruto hapa, huyu Weta, Agoi na huyu muungwana wenu anaitwa Mheshimiwa Omboko Milemba na huyu Mama Beatrice na hawa wote, sisi wote tumeungana kwa sababu tunataka sio Musalia apate ama William Ruto apate ama Weta apate. Tunataka kupanga mambo ya wananchi kwanza, na ndio tunasema Kenya, tunasema Kenya, tunasema Kenya kwanza, tunasema Kenya, tunasema Kenya. Wale wanakubali Kenya kwanza nione kwa mkono. Wale wanasema tutakubali Kenya kwanza. Mimi nawauliza kwa unyenyekevu, sawa sawa. Mimi nawauliza kwa unyenyekevu watu wa Luanda, sawa sawa. Tumesema ajenda ya Musalia Mudavadi, ajenda ya Moses, ajenda ya Hustler, priority number 1 ni tupange ajira ya watoto wetu wa Kenya. Tuko na watoto wetu wamemaliza shule milioni 4, na ni lazima tupange vile hawa vijana wetu watapata ajira, wasimamie familia zao na wajenge taifa lao. Watu wa Luanda, mnakubali tuanze hapo kwa priority number 1? Priority number 2, tunasema kazi ni kazi. Tunasema kazi ni nini? Kazi ni kazi. Na tunasema hata kama biashara yako ni kidogo, ni jukumu letu tupange mpaka biashara yako iwe kubwa. Tunaelewana? Na ndio tumesema wakati mnasikia Musalia akisema uchumi bora, pesa mfukoni, ni kwa sababu tunataka biashara ya kila mtu, hata kama ni biashara ya mama mboga na bodaboda, tuweke pesa ya serikali ndio kila mtu biashara yake iinuke, tufukuze umaskini mashinani na tutengeneze utajiri kwa kila mtu. Tumekubaliana jameni? Watu wa Luanda tunakubaliana? Mimi nauliza nyinyi, munasema Musalia na Ruto na Weta waungane? Munasema tuungane? Hebu nione wala wanasema tuungane. Mimi nauliza nyinyi, tukiungana munataka tushughulikie mambo ya vyeo na mamlaka ya viongozi ama tushughulikie uchumi ya wananchi? Tushughulikie viongozi ama wananchi? Wananchi. Tupange uchumi yenu kwanza, na tupange biashara ya watoto wenu kwanza, na tupange ajira ya watoto wenu kwanza, na tupange kilimo kwanza. Hebu nione wala wanasema wananchi wakuje kwanza. Sasa wacha kiongozi wetu, kabla sijampatia Musalia Mudavadi ambaye ni kiongozi wetu, wacha nimuite Moses Wetangula. Wapi wapi?
Haya, watu wetu wa Luanda, mjambo? Mulembe, mulembe gandi. Nawaomba wavuvuzela mupunguze, wa mabango muteremushe.
ili mtusikize sawasawa. Leo tumekuja hapa na manyile banyore bahwe baseta. Mama anatoka hapa kwenu. Leo we kijana. Haya, sawa sawa. Yeye anasema anapenda Adagala, wacha mpende kwa kunyamaza. Sawa sawa. Ford Kenya, ANC na UDA tumekuja pamoja. Tumekuja pamoja kwa sababu tunataka kushughulikia mambo ya mwananchi wa kawaida. Nyinyi mnajua tumepiga rali hapa mara mingi. 2013 tulikuwa hapa, 2017 tulikuwa hapa. Leo tumekuja kuwaambia vile nchi inatembea na inaenda, lazima tujipange, lazima tutafute marafiki, lazima tuungane ndio tuweze kutengeneza na kuunda serikali ya kujali masilahi ya mwananchi. William Ruto na Musalia na Weta na wao viongozi wote wako hapa. Tumekuja pamoja. Tunataka kuhakikisha maisha yanayokuhusu wewe mwananchi inaangaliwa vilivyo. Saizi nyinyi mnajua hapa Western sisi ni wakulima. Mwaka jana mbolea imekuwa shilingi 2,800. Sasa mfuko wa mbolea uko shilingi 7,000. Mkulima atalima namna gani? Hiyo ndio tunataka kushughulikia. Tunataka kuhakikisha serikali yetu ya awamu ya tano tukiingia, na tutaingia kwa sababu tumeenda kila mahali. Tumezunguka hapa Western, tumeenda kule Coast, jana tumekuwa huko, wote wanasema wanataka Kenya Kwanza. Nyinyi mnataka Kenya Kwanza? Hebu tuone kwa mikono wale mnaunga Kenya Kwanza. Katika serikali ya Kenya Kwanza ya awamu ya tano, mambo ya matibabu tutahakikisha kila jamii inapata kadi ya NHIF kusaidia kwa matibabu, na hiyo itagharamiwa na serikali. Tunajua iko jambo linawakera wazazi, walimu na hata wanafunzi, inaitwa CBC, mfumo wa elimu. Hiyo tukiingia mwezi wa 8 tunaiondoa, tunabadilisha ili tumpatie ile mfumo mnaelewa. Kila mahali tukienda wanasema CBC inaumiza watu. Jambo la tatu, ndugu zetu wa Bunyore, nyinyi vijana, akina mama, muhakikishe kila mmoja wenu ana kipande na kadi ya kura. Sisi hatutakubali kama Kenya Kwanza kukubali rais anayeondoka ambaye tunamheshimu kulazimisha Wakenya kuchagua yule mtu anataka. Hiyo hatuwezi kukubali, kwa sababu kila Mkenya ana hiari ya kuchagua yule anapenda. Na sisi kama ndugu zenu tumeamua tutatembea pamoja, Musalia, Weta na Ruto. Mzee wetu jirani hapa tumemsaidia mara mingi, mnajua. 2013 Weta alisimama na yeye, kweli rongo? 2017 Weta alisimama na yeye, Musalia alisimama na yeye, kweli rongo? Asante niliyopata ni kuchapwa teke na kuambia toka kabisa. Sasa sisi tunasema hatutaki kubeba hasira, lakini tunataka kukumbuka yale yalifanyika ndiyo isirudiwe mbele. Saa hizi tunataka kuwaomba tarehe 9 mwezi wa 8, kila mtu akitoka asubuhi, kura ni ya Kenya Kwanza, Kenya Kwanza, Kenya Kwanza, Kenya Kwanza, Kenya Kwanza, Kenya Kwanza. Halafu tuunde serikali iwaletee manufaa mazuri. Asante sana, Mungu awabariki.
Tuko Na ndugu yetu Omwami Musalia Earthquake Mudavadi.
Weka ngumi kidogo, tingiza, sema earthquake, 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 earthquake. Asante sana. Mimi nataka niseme yangu mawili matatu. La kwanza, ninafurahi kwa wingi, nasema asante embuo mno. Jambo la pili, nataka nisisitize vile Mheshimiwa Wetangula na Ruto wamesema kwamba lengo letu mrengo wa Kenya Kwanza ni kuinua wananchi wa kawaida ambao wako kwa hali ya ufukara ili maisha yao ibadilike. Mimi nasema hivyo kwa sababu sera za ANC zinalenga uchumi, sera za UDA zinalenga uchumi na sera za Ford Kenya zinalenga uchumi, na tukaona hakuna haja ya kupotosha nafasi ya Wakenya. Sisi tushikane moja, tulenge uchumi, tubadilishe uchumi wa Kenya, tutoe Wakenya kwa Fuliza na tutoe serikali kwa Fuliza, kwa sababu serikali inafuliza kule juu na hiyo homa imeingia kwa mwananchi wa kawaida. Tuna watu kwamba sisi tuko na haki ya kujichagulia marafiki, na mimi nataka watu wa eneo hii wasikie. Mumbulida, Mumbulida, mwaka wa 2002, mwaka wa 2002 mimi nilibeba project ya Uhuru, Ruto akabeba project ya Uhuru. Tulianguka na hiyo project ama hatukuanguka? Si tulianguka? Si tulianguka? Sasa sisi tunauliza Uhuru, wewe kama unajua tabu ya kuwa project, mbona unaletea Wakenya project? Si namna hiyo? Sasa wakati Uhuru aliingia kwa 2013 akachaguliwa, yeye akipiga jirani wetu hapa na kila kitu sasa alipomaliza hiyo inakwisha August. Sasa wewe Uhuru, mbona wakati huo ulikuwa unasema mambo tofauti, letea jam, unatuletea jam. Mimi nimesaidia Raila, lakini sisi tunauliza, na ni lini Raila atatusaidia sisi? Ni lini? Hivyo sisi tunasema hii mambo ya Uhuru kukuwa patron, alafu sema nataka achague vice president, yaani yeye abaki kama chairman wa Azimio, project ya Azimio, na sisi wengine tukae kando. Sisi tunasema la, hatutakubali hiyo ajenda. Sisi tunataka Wakenya waende, tunataka tuinue uchumi wa Wakenya na tunataka Uhuru. Wewe unasema kabisa wewe haujaenda kuuza Azimio Mount Kenya, hajaenda. Acha kuna hapa ndini. Uhuru mwenyewe hajaenda katika Mlima Kenya kusema anauza Azimio, lakini wakati wale Waluhya State House hawajaenda kwa muda mrefu, aliwaita haraka haraka akawapatia lunch, wakatoka huko 10,000 10,000 kwa sababu earthquake. Mimi nataka nitoboe ama nisitoboe? Mimi nataka niambie watu wetu, kwa hii miaka 10 ambayo Uhuru amekuwa rais wa Jamhuri ya Kenya, atueleze ni mradi gani ambao atasema umekuja hapa. Kama ni hiyo barabara ikiwa project, mimi nimekuwa waziri wa fedha, najua hiyo ni World Bank, tusiletewe. Sasa atuambie ni ipi. Mumias ndio hiyo imeangamia na zingine. Sasa natuambia kwamba sisi tupigie Azimio. Hapana. Mimi niliona kwa gazeti kubwa ya Kenya, gazeti ambayo inaitwa Nation, nikaona wakiquote Raila akisema kwamba Raila shall follow in the footsteps of Kenyatta. Yaani Raila atafuata nyayo. Sasa mimi nataka tuulize Raila, ni kufuata nyayo za kuleta madeni mazito mazito kwa Kenya ama ni kufuata nyayo ipi ya Kenyatta? Ni nyayo ipi anataka kufuata? La mwisho, kwa sababu tuko na ndugu zetu hapa, niseme ama nisiseme? Niseme ama nisiseme? Mimi Abanyole na Wakenya bandu bose bali hano, mimi nataka niseme hivi, si serikali imebaki na miezi 6 peke yake. To be precise, 183 days. 183 days na Uhuru Kenyatta amemaliza kazi yake. Alright? Wale ambao wako kwa kazi ya serikali na wanataka kugombea kiti wanatakikana wajiuzulu tarehe 8 mwezi huu wa Februari. Sasa mimi nataka niwaambie hawa jamaa, utaona hawa Waluhya wakikimbia mbio wakiambiwa wewe sasa kuja ukuwe waziri, wewe kuja ukuwe permanent secretary, wewe kuja ukuwe nini. Sasa mimi nauliza, je, ataweza kukua permanent secretary miezi 5 ama miezi 6? Atabadilisha nini katika Kenya hii? Atabadilisha chochote? Ikiwa unataka tuende mbele, tuungane tarehe 9, tuweke serikali ya Kenya Kwanza, ili ukipata mamlaka unapata mamlaka kwa muda wa kutosha utekeleze wajibu wako kwa Wakenya. Na mimi nasema nikiwa example, mimi ni example, mimi ni kielelezo. Mimi kwa hiyo project ya Uhuru, Moi alinifanya nikakuwa vice president kwa miezi miwili mitatu. Nataka niulize Wakenya, kwa hiyo miezi miwili mitatu niliwahi kutekeleza lolote kama vice president? Inawezekana kweli? Kwa hivyo mimi naambia watu wasidanganywe, tusidanganyane. Hawa jamaa wametuhadaa na wasituhadae, na hatutaki project. Kwa kusura i project. Bori kuko mwakusura, mwakusura, mumekataa. Asanteni sana, Mungu awabariki.
Wapi nduru ya Omwami Musalia? Niko hapa na muungwana anaitwa Bwana Atingo.
Watu wa Luanda mupo? Watu wa Luanda mupo? Wapi mikono ya furaha? Wapi mikono ya furaha? Mimi na nataka mnisikize vizuri sana. Mnanisikia? Watu wa Luanda mnanisikia? Mimi nimekuwa MCA wenu saizi kwa miaka 10. Na mimi ni rafiki wa karibu sana
Mheshimiwa Ruto. Si mnajua? Haya, haya, huyo ni Malala ataongea. Mnanisikia vizuri? Mnanisikia vizuri? Huyo ni Malala ataongea, Malala ataongea. Raundi hii watu wa Luanda, raundi hii nimesema mimi nataka nikae karibu na Hasola na mimi nitetee watu wangu wa Luanda. Mnaenda kunipatia kiti ingine? Kiti gani? Kiti gani? Wacha nione kwa mikono, kiti gani? Mnanichukua kama MP wenu hapa? Niende niwaletee vitu huko juu, nikishirikiana na Hasola, nikishirikiana na Mudavadi, nikishirikiana na Wetangula. Nimewashukuru sana na Mungu awabariki watu wa Luanda.
Haya, niko na jamaa anaitwa Ndeda, anatafuta kiti ya senator. Panda hapo bwana Ndeda, haraka haraka, sema jina.
Haya, haya, Abanyole mirembe, mirembe. Mimi ndio naitwa James Babira Ndeda. Mimi nasimama kiti ya Senator Vihiga County. Wangapi wataniunga mkono? Asante. Mimi nataka kusema hivi. Mnapenda Ruto? Mnapenda Mudavadi? Mnapenda Wetangula? Hapa kuna kijana mwingine ako hapa anapenda matusi, anapenda kutusi viongozi wetu, na yeye anasema nataka kiti ya useneta. Nataka kusema hivi, mimi ndio kigogo na nataka mniunge mkono ili niwafanyie kazi, si ndio? Asante sana, Mungu awabariki.
Haya, tuko na muungwana hapo anaitwa Butiko. Butiko.
Mirembe Banyore, mirembe, mirembe, mirembe. Mimi nimekuja hapa leo kuungana na hii muungano yetu kwa sababu tuko pamoja katika Kenya Kwanza Alliance. Sawa sawa. Na mimi natafuta kiti ya Senate. Wangapi wanasema Senate ni ya Butiko, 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 Butiko? Iko kijana mwingine Mheshimiwa Mudavadi alivalisha yeye diaper akamuonyesha kuvaa trouser, alafu kijana amedharau anaongea matusi. Mnajua huyo kijana? Mimi nitavurutia yeye chini mpaka kwa debe. Nani wanasema nivurutie chini? Mungu awabariki sana, asanteni.
Haya, tuko na muungwana mwingine anaitwa Swadi, anatafuta kiti ya senator pia.
Bwana Yesu asifiwe. Wanyore muli mbwena, wahera muli mwoyo. Asante. Mimi naitwa Mheshimiwa Jackson Swadi Kedogo, Senator mtarajiwa wa Vihiga County. Your Excellency Deputy President, nataka nikuhakikishie kwamba wewe peke yako ulikuwa peke yako na ulikuwa unazungusha hao wanaume wote, na sasa wewe umepata Musalia, umepata Wetangula, serikali tuko nayo. Asanteni sana. Naitwa Swadi, sema Swadi. Asante.
Orio. Niko na mama wetu wa county, Mheshimiwa Adagala.
Haya, haya, asemaye kesho ni mwongo. Asante sana, asante sana watu wa Luanda. Earthquake, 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 earthquake. Tuko na wakubwa wetu, wakubwa wetu wametembea Luanda, na ningependa kuambia watu wa Luanda tuko pamoja, tutapiga hii gurudumu mpaka tukatae Raila nyumbani. Raila nyumbani. Serikali iko hapa. Serikali yetu ni Ruto, Mudavadi na Wetangula. Asanteni, Mungu atubariki.
Asante. Niko na mheshimiwa anaitwa Majimbo.
Kalasinga kutoka Bungoma.
Asante sana Mheshimiwa Deputy President, Mheshimiwa Musalia Mudavadi na Mheshimiwa Senator Moses Masika Wetangula. Sisi kama Waluhya, efwefwe nga Waluhya, tumeaibika, na kuna mzee mmoja katika jamii yetu ya Waluhya ambaye anaaibisha sisi kila siku. Saa 12 ya asubuhi anaenda State House, saa 7 anakula ugali State House, saa 11 anakuja kutaka kununua wajumbe wetu akiwapea pesa kidogo kidogo. Wewe mzee Atwoli, tunakuheshimu kama kuka, lakini uheshimu siasa za vijana. Saa hii wameamuka, pia wasonge mbele. Rais, sisi hatuna maneno, na Mungu amani awabariki. Mimi ni mjumbe wa Kabuchai kwa tiketi ya Ford Kenya. Mungu amani awabariki.
Haya, tuko hapo na Mheshimiwa Yusuf Chanzu awasalimie.
Awanale mulembe, awanale mulembe, ndamtele walala banga bayanza rumusale bahambani nende Ruto nende Wetangula kwazira
Haya,
kwenda kuwakonye, tunataka tuwasaidie ndio tupate uongozi upande huo, si ndio? Kama Musalia yuko hapa Sabatia na Ruto yuko pale Sugoi na Weta yuko pale Bungoma, si tuko nyumbani na saa mwende no.
asante.
Mungu awabarikie na mchukue kura nyote ndio tuwapigie Kenya Kwanza kura. Thank you.
Haya, wewe MCA simama hapo dakika moja, sema jina.
Abaluya mulembe, abaluya mulembe.
Alafu
Sebana Kennedy Askoe ndera jeshi la Musalia Mudavadi ndera Musalia Mudavadi ndeba ya West Bunyore Ward. Muchilie, muchilie ayambo mno mbembe Musalia.
Abebunyore mulembe, harambee! Nikisema harambee mnasema Kenya Kwanza. Harambee! Mswahili alisema safari ya kesho inapangwa lini? Tumepanga ama hatujapanga? Na huyo Mswahili tena akasema ukitaka kwenda haraka enda peke yako, lakini ukitaka kwenda mbali ufike State House lazima uende na wenzako. Mheshimiwa Musalia Mudavadi, Mheshimiwa Ruto, Mheshimiwa Moses Wetangula wameshikana ama hawajashikana? Sisi Waluhya tulikuwa tunasema tunataka umoja wa Waluhya. Mmeona watu wa Luanda ama mjaona? Muluti muungano kwa Waluhya handi mwizokoana. Basi tarehe 8 mwezi wa 8 tuunge hawa mkono ili watengeneze serikali ya 2022. Asanteni sana na Mungu awabariki sana.
Haya, niko hapo na Omboko Milemba.
Haya, haya, basi nitachukua muda mfupi sana. Mimi mwenyewe vile mliona juzi watu wanarukaruka, wengine wanaanguka huku na huku, mimi ndio nimekuwa Paul Pogba wa hiyo timu, na nimeangalia abantu be Rwanda mulembe bana befwe mumbulila bulayi aleka khukalukhanekho lero kata musiele nwamenya nobusa naye musitanda nesiebulanga tawe omalango chenjakho position yesitanda abanyole mulembe. E bwana, badilisha position ya kitanda jameni. Hii kitanda ile position ilikuwa wacha wacha wewe. Tumejaribu hatuzai ama tunazaa. Sikuchenja position yesitanda. Nyasaye nenye tumebadilisha position ya kitanda, tufuate Mudavadi, tufuate Hasla, khunyole obwami inyanga ino.
Mbahakikishira mbu nono mboko na bukule position, e position ilanyu itso khutiya. Nyasaye abe nenywe.
Tuko hapo na mtarajiwa governor anaitwa Mheshimiwa Agoi.
Haya, haya, Abanyole mulembe, mulembe. Mimi naitwa Alfred Agoi, mimi ni mbunge wa Sabatia, na hivi karibuni nitakuja kuomba kura kuwa gavana wenu. Nilikuwa hapa jana katika matanga ya mama Dorin, mama ya Marende, na watu walikuwa hapo, watu wa Azimio wakasema Mudavadi commit suicide, Mudavadi amejinyonga. Nani yule amesimama pale amejinyonga? Siako sawa, siako sawa sawa, ataenda State House. Sisi tunasema Mudavadi na Wetangula walipiga hesabu nzuri. Walikuwa na ng'ombe moja wanapeleka kwa market, mwaka na moja haiuziki, mara mbili haiuziki, mara tatu haiuziki, mara nne haiuziki. Wakasema hii ng'ombe pelekeni wa Korowego, tutafute mahali ingine. Wakapata kijana shupavu Dr. William Samoei Ruto, na huyu jamaa anajua kuchapa kazi, Mudavadi anajua kuchapa kazi, Wetangula anajua kuchapa kazi. Sisi tunaamini tarehe 9 mwezi wa 8 watawekwa State House. Na mimi Dr. William Ruto, mimi nataka ujue watu wa pande hii sasa hii wanataka haki yao. Hii serikali kabla tuende ndani lazima tujue tunapata nini. Hakuna hata PS hapa mmoja, hakuna hata minister hapa mmoja, hakuna hata MD hapa mmoja. Raundi hii tukienda State House tukumbuke vizuri. Na mimi nitarudi hapa polepole. Nataka nikuwe mtu wa mkono wenu, munitume kwenda State House kuchukua mali kwa Ruto kama gavana wa Vihiga. Mungu awabariki.
Haya, niko na ndugu yetu anaitwa Ndindi Nyoro, mbunge kutoka kule Murang'a.
Wangwana wa Luanda, hamjambo? Hamjambo tena. Nikisema harambee, tunasema Kenya Kwanza. Harambee! Harambee! Mimi nataka kuwahakikishia watu wa Luanda, watu wa Vihiga, watu wa Western wote, vile naona mumeshikilia hawa ndugu zetu, mumeshikilia Hustler William Ruto, mumeshikilia Musalia Mudavadi, mumeshikilia Moses Wetangula, pia watu wa Mlima Kenya. Na nikiongea kutoka Murang'a, tumeamua serikali ya Kenya iko hapa Luanda siku ya leo. Tuko pamoja. Tumeamua hawa munaona hapa viongozi wetu, serikali ya August this year ya Kenya iko Luanda siku ya leo. Hapa kuna mwenye atakuja akiwa rais wa Kenya akikagua miradi hapa Luanda. Na kwa sababu hatuongei mengi, juzi nimesoma katika magazeti nikaona ya kwamba rais wetu ambaye tulichagua wote, ati yeye anasema anapangia watu wale wa Kuzimio, ati nani atakuwa rais, ati nani atakuwa deputy rais wao, ati nani atakuwa waziri wa michezo, ati nani atakuwa wapi. Tunaambia rais wetu kwa unyenyekevu, we have elected you for 2 terms as the president of Kenya. President Uhuru Kenyatta, please do not attempt to succeed yourself, either through directly yourself as Uhuru Kenyatta or through another faceless character, a project of deep state. Kwa sababu president wetu, vile unadanganywa ujirithi, Wakenya wanaumia. Rais wetu, tunataka masiku zako zikwishe, tupate rais mwingine. Kwa sababu rais wetu ukijirithi, Kenya inarithi joblessness. Rais wetu ukijirithi, Kenya inarithi madeni ya China. Rais wetu ukijirithi, Wakenya wanarithi kukosa pesa mfukoni. Na rais wetu ukijirithi, wakulima wetu wa maziwa wanaendelea kudidimia kwa sababu makampuni za maziwa zinadhulumu Wakenya wakulima wetu. Na kwa sababu rais wetu tunakuuliza kwa heshima, wewe maliza tamu yako. Hawa wangwana unaona hapa ni wangwana. Ukienda retire, tutakujali na tutakuangalia Kama rais ambaye amestaafu. Wacha kujiaibisha rais wetu, kwa sababu hii project yako ya tingatinga haina miguu, haina mafuta. Rais wetu, wachana na miradi ya kuzimia ambayo inaanguka. Tumekuchagua 2 terms, tafadhali maliza, patia watu wengine nafasi kama vile Wakenya wamekupea nafasi. Na ya mwisho, unajua mimi tunasema sisi tuko nyuma wa William Ruto, wananishika. Malala akisema wanamshika, wakisema kule Rigathi Gachagua wanamshika. Sasa najua Omwami Musalia Mudavadi, kwa sababu wako laini ya Wakenya, watajaribu kutisha yeye. Nataka kuambia hiyo deep state, kama nyinyi ni wanaume, muguze Omwami Musalia Mudavadi, na mtajua Ndindi Nyoro wako na Taekwondo black belt, nitawanyorosha kabisa. Tumeambia rais awache miradi, awache puppets. Wacha nione kule ya hasara, kule ya hasara, kule ya hasara.
Asante.
Asanteni sana.
Haya, niko na seneta wa kutoka kule Meru, mahali inaitwa Tharaka Nithi, Profesa Kithure Kindiki.
Haya, Rwanda oye! Vihiga oye! Asanteni sana. Mimi nataka niseme hivi. Jambo la kwanza, ukituona hapa, tumekuja hapa kusindikisha viongozi wetu wa mlengo wa Kenya Kwanza. Nataka niwaulize wana Rwanda, munataka Kenya Kwanza ama mnataka Kenya baadaye? Ni Kenya Kwanza ama ni Kenya baadaye? Mikono juu wale wanasema Kenya Kwanza. Jambo la pili, mimi naitwa Kindiki, natoka kule Tharaka Nithi, na huko tumesikizana safari hii tunataka William Ruto, Musalia Mudavadi na Moses Wetangula washikane waingie State House. Munataka William Ruto na Musalia Mudavadi wafanye kazi pamoja na Wetangula, wote waingie State House kama timu moja kubwa. Munapenda hivyo wafanye kazi pamoja? Mikono juu wale wanasema wafanye kazi pamoja. Jambo la mwisho, jambo la mwisho, kuna watu wamekaa Nairobi wanasema wanataka kuwapangia Wakenya nani atakuwa rais wa tano wa Jamhuri ya Kenya. Wako kwa mahoteli, wanakaa kwa maofisi, wanasema watachagua president, watachagua deputy president. Nataka niwaulize watu wa Rwanda, watu wa Vihiga, watu wa Mulembe Nation, mutakubali kupangwa? Mutakubali kupangwa? Mnawaambia namna gani? Ati hamtafanywa nini? Sasa tunataka kuomba Rais Uhuru Kenyatta. We want to tell His Excellency Uhuru Kenyatta, President of the Republic of Kenya and Commander-in-Chief of the Defense Forces. Wewe ni mtu mkubwa sana wewe rais. Usiingizwe katika mambo ambayo itakuchafua uondoke kwa kiti na aibu. Fanya kama mzee Kibaki. Wachana na mambo ya vyama. Wachana na mambo ya kutengeneza sijui nani atakurithi. Tunataka rais afanye hivi nikimalizia. We are advising the president as his friends. Tunamuuliza na kumshauri akuje hapa Kakamega na Vihiga na Bungoma na Kisumu awapigie watu wa Western na Nyanza kwa heri. Si namna hiyo? Aende Central awapigie watu wa Central kwa heri. Aende Pwani awapigie watu wa Pwani kwa heri. Aende Tanzania na Uganda na kila popote. Mr. President, sir, Your Excellency, sir, stop interfering with your succession because you will not succeed. And even after you fail, utatoka kwa kiti na aibu kubwa. Mnakubaliana na mimi? Uhuru Kenyatta awachane na mambo ya miradi ama waendelee nayo?
Awache ama aendelee? Awache ama aendelee?
Awache.
Mikono juu wale wanasema awache.
Asante. Niko na muungwana anaitwa Cleo Malala.
Haya, Luanda fire. Sasa nataka tusikizane. Mheshimiwa Musalia Mudavadi na Mheshimiwa Weta wametupatia direction. Wakisema left tunaenda wapi? Na mmesikia vile Mheshimiwa Musalia amesema kwamba hatutaruhusu Mheshimiwa Uhuru Kenyatta apange jamii ya Waluhya tena. Na mimi nataka kutoboa siri, nitoboe nisitoboe? Niseme nisiseme? Ati wanapanga ati wapatie Raila aende miaka 10, alafu deputy president wa Raila ambaye Uhuru atapeana tena aende miaka 10. Ati sasa nyinyi Waluhya mtaingia kwa serikali baada ya miaka 20 bana. Mnataka kungoja miaka 20 ama mnataka tuingie kwa hii ya saa hii? Wangapi wanaunga mkono? Asanteni na Mwenyezi Mungu awabariki.
Watu wa Luanda tumekubaliana jameni? Luanda tumekubaliana? Hebu nione wale wanasema tumekubaliana. Mimi nataka niseme asante sana.